Dakika 90 za mchezo wa klabu ya soka ya Simba Sports Club wakicheza na Malindi pale Zanzibar zimeweza kumalizika. Hii ni mechi ya kirafiki ambapo Simba Sports Club imeweza kupata ushindi mwembamba wa goli 1-0, goli la Nasoro Kapama, goli lake la kwanza akiwa na Simba Sports Club mpaka mchezo unamalizika dakika 14, goli lake likaweza kuhitimisha mchezo huo, na mchezo ujao ni dhidi ya kikosi cha Kipanga. Huu pia utakuwa ni mchezo wa kirafiki. Hii ni ile maandalizi ama ni maandalizi kuelekea katika mchezo ujao wa CAF Champions League. Na msemaji wa klabu hiyo ya Simba Sports Club AHMED ALLY ameweza kumposti hapo mzungu akiwania mpira dhidi ya nyota wa klabu ya soka ya Malindi hapo akiweza kusema tumeshinda mechi ya kirafiki. Mashabiki wakaweza kukomenti, wakaweza kutoa mtazamo wao kuhusiana na namna gani ambavyo wameuona mchezo. Mojawapo akiweza kuweka emoji za kucheka, mbona kinyonge sana, ushindi mwembamba. Mwingine akiweza kuweka alama za moto, wengi wakisema okwa okwa tumepigwa. Mwingine akizungumza okwa tumepigwa, lakini wengine wakisema anaitwa Mjukuu the Brand akisema timu inacheza vibaya vibaya balaa. Mwingine ana comment kuhusiana na kiwango cha Simba anasema well done. Mwingine aliye comment kuhusiana na kiwango cha Simba, kaka Simba bado sana tunazingua, forward mzungu Dejan fundi nyie. Mwingine akaweza kucomment da goli linafungwa na center back na beki pili yupo Boko na mzungu, yani haswa si sawa nazala ni hawa jamani. Hivyo ndivyo alivyoweza kucomment. Lakini mwingine akaweza kucomment ngapi mkuu, mbona hatupeani full detail, Okwa ni Mike Kinata mtupu. Hivyo ndivyo wengi sana wameweza kucomment wakiweza kudoubt kuhusiana na kiwango cha wekundu wa Msimbazi Simba kwa siku ya leo. Tupe pia mtazamo namna gani ambavyo umeishuhudia ama umeushuhudia mchezo mzima wa Simba Sports Club ukicheza na Malindi, mchezo ujao dhidi ya kikosi cha Kipanga pale pale Zenji, ndio michezo ya kwenda kujiandaa na CAF Champions League. Tarehe ngapi watacheza? Tarehe 9 watashuka hadi Mbani dhidi ya kikosi cha Primeiro de Agosto kutoka pale nchini Angola.